Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Unaona scenario nyingi zinazozidi kutokea zinawakatisha tamaa watu, haswa wamama na wababa wenye watoto. Wanakosa amani ya kuishi katika taifa lao, kitu ambacho kinashtua mioyo ya watu namna ya kulala, haswa wanapowapeleka watoto wao shuleni, wanapowapeleka watoto wao kwenye eneo la kucheza, wanapokwenda kazini, wakiwaacha watoto majumbani kwao. Ningependa niseme maneno mawili machache, mawili kwa ufupi, kwamba hakuna utajiri, hakuna heshima itakayotokea kwa kumuua mtoto wa mtu. Hakuna. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatutakubali, hatutaridhika na mtu yeyote, mzee kwa kijana, mbibi kwa mama, atakaye wagawa na kuwatia hofu Watanzania wenzangu, kwa sababu kipindi hiki kumefumka mambo mengi tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Mara watoto wapotee, mara watu waonekane wamekatwakatwa mikono. Haiwezekani. Watu jamani, waende shule. Mtu anajifungua mtoto kwa operation, wewe unakuja kumchukua mtoto wa mwenzako unamkata mikono ili uwe nani na ili iweje? Hautakufa. Tunasababisha Watanzania walale kwa hofu, watu wasifanye kazi zao kwa amani, wakifikiri watoto wao kama hawatakuwa salama. Kila saa mtu anakuwa anapiga simu, vipi watoto wameshatoka shule, wako salama? We can't do that in our country. Hatutakubaliana. Sisi kama Watanzania kwa ujumla wake, haswa ni katika viongozi wa dini, tunalaani hicho kitendo. Na watu kama hao sina uhakika kama wanaweza kuagizwa na kiongozi wa dini yeyote. Hakuna kiongozi wa dini katika dini zote katika taifa anayeweza kuthubutu kumwagiza mtu ili afanikiwe kimaisha eti amtoe mtoto wa jirani yake. Haiwezekani. Lakini wito wangu, naomba nitoe tu picha hii kwa ujumla wake, ni elimu kwamba akipatikana mtu ana tatizo hilo asihukumiwe kwa haraka na asiuawe. Tuwatumie viongozi wa dini kabla ya jeshi la polisi. Wakisha wakamata, wamewafikisha polisi, tuwatumie viongozi wa dini. Akishagundulika ni Mkatoliki au Mpentekoste, basi Wapentekoste wakamwandame, wamuhoji na kumwombea sala ya toba. Akitubu aeleze pia nani aliyemwagiza. Kisha eleza nani aliyemwagiza, basi tunamwombea sisi, tunamwacha mikononi mwa polisi, tunarudi mtaani. Yawezekana akasamehewa na Mungu, lakini serikali ikamhukumu, bado hata kwenda jehanamu, atakuwa ameiokoa roho yake. Lakini atakachotusaidia zaidi ni nani aliyemwagiza watoto wadogo ili wauawe awe tajiri, na amewaagiza wangapi? Hii hali ya kuchukua mtu na kumhukumu kwa haraka haraka, au wananchi kuchukua sheria mikononi na kuua, tunapoteza ushahidi wa mambo mengi sana ambayo ingetusaidia kung'oa mizizi, sio kukata mti. Tunataka kung'oa mzizi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, viongozi walioko hapa wana semina ya kuhakikisha sisi kama Watanzania tunaheshimu Kristo kwa ujumla wake. Imani ya Ukristo inaheshimika. Yesu wetu aliyekufa na kafufuka tunamuenzi. Lakini pia tumeongea na wenzetu kutoka Kenya, kutoka Amerika, kwamba tuiombee Tanzania na tumwombee Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya ni kubwa. Kazi anayoifanya ni kubwa kwa ukubwa wake.
Kwamba naitwa Askofu Juma wa kanisa la Christ Magnified Church Mombasa, Kenya. Na majira haya ambayo yanayokaribia ya uchaguzi, nataka kuwaomba kwamba Watanzania ndugu zetu, nyinyi ni watu wa amani. Kwa hivyo naomba kwamba amani ikapate kudumu, amani ikapate kuwa katika mioyo yenu, ili ya kwamba uchaguzi unapokaribia kuwe kuna utulivu wa hali ya juu.
Hebu kama mmetazama runinga, mmeona taifa letu la Kenya vile mambo yanavyokwenda. Maduka yanavunjwa, vitu vinaibiwa, mali za watu zinaharibika, zinachomeka, barabara zinachomeka. Taifa likiwa halina amani, vitu kama vile vikitendeka, taifa ile stability yani infrastructure ya taifa linaharibika.
Ni kwamba amani kwanza inaanzia kwa mtu binafsi. Sisi tunaamini kabisa kama wanashirikisho la amani ulimwenguni kwamba amani inaanzia kwa mtu binafsi, alafu inakuja kwenye familia, alafu inaenda kwenye jamii, inaenda kwenye taifa na mataifa. Sasa kama tupo katika mazingira ambayo mtu mwanaye ameenda shuleni, jioni mtoto harudi, kwanza amani ya mtu binafsi kwanza inaharibika, alafu ukienda mbali unakuta amani ya familia inaharibika, amani ya jamii inaharibika na amani ya taifa inaharibika.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji James Kalage wa kanisa la Bethel Assemblies of God pale. Huwezi ukafanya biashara kama taifa halina nini? Amani. Huwezi ukaenda kazini kama ni mwajiriwa wa serikali au kwenye sekta binafsi kama hakuna amani. Na amani kabla haijasambaa kwenye jamii, amani huwa inaanzia kwenye familia zetu. Tumeona migogoro mingi kwenye nchi ya jirani, lakini ukifuatilia sana kabisa, kabla hiyo migogoro haijafika kwenye jamii, yamkini kwamba ilianzia kwenye familia zetu. Kwa hiyo niwaombe hivi ndugu zangu wa Tanzania, sisi ndio watunza amani, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu.
Lord, we just lift up the president of Tanzania.
Baba, tunamuinua Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lord, I just declare your blessing over her.
Bwana, ninatamka na kutangaza baraka juu ya maisha yake.
I declare your covering over her.
Naomba ukamfunike kwa ulinzi wako.
We release your will to work through her,
Tunaachilia mapenzi yako yakafanye kazi ndani yake,
that you would give her strength as the elections approach.
kwamba utampatia nguvu wakati majira ya uchaguzi yamekaribia.
We just pray that you would fill her with strength and vision
Tunaomba ya kwamba ukampatie nguvu pamoja na maono yanayofaa ili aweze kuliongoza taifa hili.
to lead this nation. And we just bless her, Lord.
Na tunambariki sana sana, e Bwana.
And Lord, I release peace over the nation of Tanzania.
Na pia Bwana, ninaachilia amani juu ya taifa letu la Tanzania.
I pray and I come against
Na ninaomba huku nikienda kinyume kabisa, na pia ninavunja
and I break all powers of witchcraft
nguvu zote za ushirikina na uchawi
that would rise up in this season of elections.
ambazo zinaweza zikainuka katika majira haya ya uchaguzi.
We declare it will have no power.
Tunatangaza kwamba hizo nguvu hazina uwezo wowote,
And we break all the power now in the name of Jesus Christ.
na tunaharibu uwezo wote wa nguvu za giza katika jina la Yesu.
No witchcraft, no curse, no witchcraft spells or works
Hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna kazi zozote za ushirikina
can come against the power
ambazo zinaweza zikaenda kinyume na nguvu ya Bwana Mungu.
of the Lord. Trust the power of the Lord, Tanzania.
Tanzania inatangaza kwamba lazima muamini nguvu ya Mungu.
And Lord, I declare
Na Bwana Mungu, ninatangaza
that your will will be done in the elections.
kwamba mapenzi yako yatafanyika katika uchaguzi huu ujao.
I declare that your plan will go forth
Ninatangaza kwamba mpango wako ndio utakaoendelea
for peace and healing in this nation.
kwa ajili ya uponyaji na amani katika taifa hili.